Bro, nasikia president ameenda Mount Kenya.
Ameenda leo leo.
Leo leo.
Hey, kumewaka.
Mount Kenya sasa Huko kumewaka.
Kumewaka bwana.
President anapeana pesa huko. Watu mupange investment ya kufanya kwa sababu president anatoa pesa, usije ukapata pesa uanze kuharibu.
Pesa zinahesabiwa. Si ndio?
Ndugu yangu, wewe unasoma Mkikuyu.
Wanapenda pesa wale watu. Siwezi oa Mkikuyu. Mtoto Mkikuyu akizaliwa mpaka akisikia shilingi ikianguka chini, unaona kanaangalia.
Kwa maternity.
Kwa maternity.
Mtoto Mkikuyu ukiangusha pesa kwa maternity, anafungua macho hivi.
Ukitaka kujua mtoto ni Mkikuyu, akizaliwa hapo tupa shilingi chini. Unasikia, utaona kanaangalia macho hivi.
Pure.
Yes, good morning. Someone there should speak to William Samoei Ruto. Namwambia ukweli, mlima is always very slippery. Yeah? Asione hizo crowds afikiria ati ni kupendwa anapendwa. Ni pesa tulikuwa tunahitaji. Kama jana akiwa Nanyuki, watu buses zilikuwa zinatoka all the way from Kirinyaga. Walikuwa wanapewa 2000 shillings na kazi yao ni kuzunguka. In every stopover wanazunguka, wanasema yes, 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 tuko pamoja. Alafu jioni walikuja na 2,500 walikuwa wanapewa ya lunch. In 2027, my friend, utashtuka sana. You won't garner even 10% from the mountain. This mountain is very slippery. Hizo stori za mchana wachana nazo. Jiulize usiku tunasema namna gani?
People, yani President Ruto jana venye alivisit Laikipia, he mobilized the people, akaforce watu wakafunga biashara waende kwa rally yake. Ati atawalipa, munakuwa forced kama wakati wa Moi. Anyways. Hey. Sikizeni kidogo.
Na nawaomba wale wanaenda kumsikiza, msikubali kudanganywa. Sisi tuliandikwa majina, tutalipwa, tutoke kwa soko, tuanze vitu yetu, hatukulipwa hata shilingi 5.
So you forced those people wakafunga biashara, wakapata vitu zao zimeharibika, zimegongwa na jua, and I'm like, yo, dictatorship is real.
Onjoria aya.
You want to convince Kenyans with a very huge crowd. Anyway, iko kwa news. The full video iko kwa news. You will go and watch. And see the level of, I don't know how will I call it, impunity or whatever. But this is so, so bad. Huwezi toa mtu kwa biashara yake forcefully. Ndio maana mlipeleka mpaka Inspector General of Police, mpaka place hafai kupelekwa. Kenya, anything is possible. Kenya, anything is possible. Let me tell you. Awuoro na kumiri. Aluta. Sisi tuko.
Karen Nyamu is at it again, this time a video surfacing of her saying some not so good things about Mlima. Here's the video.
Tuthie Murima. Murima nĩ twahutirie.
Tuhutitie tahutia Murima.
Nĩ twahutirie rĩu round hii turenda kũmeka kĩrĩa turenda kũmĩkia kũrĩ mwena.
Rĩrĩa na mapasta na nĩ ndatuĩkire elder wa kanitha niĩ mwenyewe na nĩngũingatwo.
Mapasta Mapasta onao nĩ andũ.
So watu wote wakuje Sagana.
Tuthie Murima.
Allegedly, she's talking about President William Ruto's Mount Kenya tour, and she's talking about vile waliguza mlima na wanarudi kuwekea kidole kule nyuma. The kind of leaders we have.
News that we are receiving is that the former Prime Minister Raila Amolo Odinga, long-serving bodyguard George Oduor alias Ratengo, is dead. He died while receiving treatment at Nairobi Hospital.